Napenda nisungumze maneno haya yafuatayo nikitaka tena kurudi kwako mpenzi na rafiki kukujulisha yale ambayo nilikuwa nawaza katika mawazo yangu. Ni jukumu la kila siku ambalo tunalifanya kwa sababu tuko katika jamii inayotuzunguka. Msongo wa mawazo ni kitu kimoja ambacho kimeweza kuathiri watu wengi. Angalau 75% wanajipata katika maamuzi ya kimsongo wa mawazo, ambapo tunapata 75% wanajidhuru kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unapojaribu kuangalia tatizo ambalo limefanya mtu ajidhuru, unagundua ni tatizo ndogo sana, lakini kwa sababu ya ukosefu wa huyo mtu kuwa makini na kukosa mtu wa karibu ambaye angeweza kumsaidia, ndiyo maana unapata mtu huyo ameingia katika tatizo ambalo lina cost maisha yake. Msongo wa mawazo hautambui mtu yoyote, unaweza ukaingia kwa mtoto, kwa mtu mzima, makamu, kwa mzee, kwa mtu yoyote yule, msongo wa mawazo unaweza ukamwandama. Msongo wa mawazo unaweza kukufuata kulingana na your style, lifestyle. Alafu pia kuna jambo lingine, yani haubagui una mali ama hauna. Msongo wa mawazo unafuata watu kulingana na hadhi yao jinsi walivyo. Maana hadhi yako pale ulipo ndipo unapata msongo wa mawazo aina hiyo, kwa sababu maisha yako yako katika kiwango hicho, na kwa sababu hiyo yanaweza kupata hata mtoto mdogo. Uje ufikiria kwamba mtoto kuambiwa kama nyakati hizi za likizo, waambie mtoto nataka upige nyumba mop, yani uifagie nyumba ama uioshe, alafu kishamaliza osha vyombo. Kwa hivyo yule mtoto anaona kana kwamba mbona mama ananionea, mbona dadi ananionea, mbona namna hii, mbona ni peke yangu, mbona ananituma mimi peke yangu, mbona hivi? Unapata ule mtoto amejirundi, na wakati anafika hata inafikia waamuzi wa kujitoa uhai, ambao nimeona watoto kama hawa wamejitoa uhai kwa sababu hiyo. Ndio sababu nasema tujaribu tuje pamoja kama jamii ili tuweze kusikilizana, na hata kama hatuwezi kufikia tukakutana kimwili, kweli tutaweza kukutana kwa njia ya mitandao. Subscribe kwa channel yangu, kisha uweze kufuatilia mambo ambayo naweka hatua kwa hatua, na yataweza kufanya tusaidiane na tuokoe jamii yetu. Subscribe kwa channel yangu, subscribe kwa channel yangu ili tuweze kusaidiana. Utakuwa msa